Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, hapa natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Bana, sasa kuna taarifa moja hivi hapa kutoka kwa Michael Msonganzila, askofu jimbo la Musoma Pentecost, ameweza kuzungumza kauli ifuatayo, anasema Roho wa Bwana hataruhusu hayo, anapenda amani iwe kwenu. Hakuna amani bila haki, na kama amani itakuwa kwenu, haki ni msingi wake. Roho Mtakatifu anataka awafariji hawa waliopoteza waume zao, wazazi wao. Atawafariji namna gani kama hatujui hujui mfumo wao wa kuuawa na kwa nini yanatokea mara kwa mara. Wauaji wa albino walipatikana kwa urahisi sana, kwa nini wauaji wa watu wengine hawapatikani? Na mimi nitasikitika kweli nikifa ama nitapotea alafu nisipatikane. Kwanza kaburi langu linajulikana, limo mle kanisani Musoma mjini, sasa litabaki tupu tu kule alafu liitwe tu kaburi la Msonganzila. Kwa nini nisipatikane? Kanisa la Pentecost ndo ninyi mnaishi na hawa watu kwa karibu zaidi pengine kuliko mimi. Kuweni weupe kwa dhamira yenu, kuweni waaminifu katika majukumu yenu, bebeni upendo, unyenyekevu, ukweli, msamaha, chukueni dhambi, kuweni chukieni dhambi, kuweni watu ambao mpo tayari hata kuumia kwa haki na ukweli, upendo na amani. Mchungaji Michael Msonganzila, askofu jimbo la Musoma Pentecost, ameweza kuzungumza hivyo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment hapa. Kwanza kabisa anasema amina, ubarikiwe. Wa pili anasema ukweli usemwe. Watatu anasema no reform no election. Wanasema wana viburi vya madaraka. Wengine wanasema no reform no election, lakini pia wanasema Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, tena mtumishi wa kweli. Lakini wanasema kwa nini mna hide comment, kwa nini hivyo vyombo vya habari no reform no election inawakera nini? Wanasema amen, no reform no election. Wanasema kwani kutekwa kumeanza leo? Mbona kipindi kifupi nyuma hamkuwahi kusema hivi kwenye majukwaa ya makanisa? Wanafiki wakubwa hapa, issue ni kutekwa, bali mna ajenda binafsi. Tengenezeni chama au fanyeni kama Shehe Ponda, jiungeni na chama chenu Chadema. Hovyo matamko kama hayo hayatakiwi kabisa kuzungumza kwenye mahekalo. Anasema no reform no election. Anasema jamani, naombeni na mie mniombee nipate mwanamke mweupe alafu anayejua kuhudumia. Bana, comment zimekuwa nyingi sana. Wewe una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.